Na mtazamaji, ikiwa leo ni siku ya tarehe 30 na mosi, ikiwa Jumanne, mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 KCPE ulianza kote nchini, huku zaidi ya watahiniwa milioni 1.2 wakishiriki. Mtihani huo ulianza vyema katika sehemu nyingi, huku hali ya usalama ikiwa pia vile vile imeimarishwa. Taarifa hiyo itakujia katika sehemu yetu ya pili ya taarifa zetu kwenye KTN News. Lakini tukiendelea na taarifa zaidi ni kwamba mara nyingi ni tabia za wengi ambao hupata watoto walemavu kujitenga na kusalia peke yao, lakini kwa kikundi kimoja cha kina mama huko Nyeri, kuwa na watoto walemavu kumewaleta pamoja kwa manufaa, wakitambua kuwa ulemavu sio kizingiti. Taarifa ifuatayo imeandaliwa na mwanahabari Mashirima Kapombe.
Mji wa Mweiga katika kaunti ya Nyeri umetulia, kila mmoja akiendelea na shughuli zake, lakini hatua chache kutoka mji huu, wanakikundi wa jamii ya watu wanaoishi na ulemavu wanawasili kwenye boma hili. Mmoja baada ya mwingine, vijana kwa wazee, kina mama na watoto wao mgongoni hufika hapa mara moja kwa mwezi kujadili yanayowahusu.
Tulikutana huku tu kwa soko, mtu akaona mwenye ako na ulemavu akamuita, ndio tulianza tukiwa watu watatu.
Maria Sombura hana ulemavu, lakini mtoto wake ni mlemavu. Mtoto wake Solomon Gichuru ana miaka 5, lakini maradhi ya cerebral palsy yamemlemaza.
Kujifungua nilijifungua nyumbani. Haya, nikakaa, sikuwa najua mtoto ako na shida. Mtoto akiwa na miezi 5 ndio alijulikana ako na shida.
Cecilia Gathoni ni mwingine ambaye hali ya mtoto wake ilimsukuma kujiunga na kikundi hiki. Mtoto wake Magdalene pia anaugua cerebral palsy.
Wakati sikuwa na kikundi, sikuwa najitikia kutokea kwa watu, na sikuwa najitikia ati nilikuwa na mtoto kama huyo, nilikuwa tu kama mimi peke yangu. Kwa hivyo nilikuwa nafikiria sasa nikienda kutakaje? Unaona? Alafu watanibeba aje juu mimi si mimi ni mtoto. Mtoto wangu atachukulikana aje kwa hiyo kikundi.
Elizabeth ni mmoja wa waanzilishi wa kikundi hiki ambaye anaelewa fika changamoto ya unyanyapaa dhidi ya wanaoishi na ulemavu. Alishikwa na maradhi ya polio akiwa mchanga na hawezi kutembea bila mkongojo. Changamoto ambazo yeye na wenzake walipitia wakikua ziliwapa msukumo wa kuunda kikundi hiki. Polepole walitoa mawazo ambayo yalipokewa kwa hatua za kobe.
Ilikuwa ngumu sana kuambia mtu na kumuhimiza ndio asikie na aitikie, ilikuwa gumu. Kwanza kumwambia tutatoa pesa.
Walipokubaliana, mwishowe mambo yakaanza kung'aa.
Nimepewa ngapi? 13. Ndio sasa nimepewa 1300. Sasa kama nizo mboga yangu inahitaji maji kwa sababu kumvua unaona bado haijaitikia kunyesha vizuri, inahitaji dawa na niongezee zikuwe mingi.
Yangu ya kwanza nilichukua nikanunulia mtoto dawa.
Wanawake wengi hapa hawana namna ya kuhakikisha wana wao wanapata huduma zitakazowasaidia kufikia viwango vya wenzao wanapokuwa.
Unaweza pata kibarua leo, kesho huwezi pata, mtoto anakosa hata kuenda hiyo therapy.
Hata hivyo, kujiunga na kikundi hiki ni hatua ya kwanza katika kutimiza ndoto walizonazo kwa watoto wao.
I have a hope siku moja itafika ende shule. Hata kama ataenda shule ya disability, anaweza enda hizi zingine, Mungu ampatie nguvu ende na miguu yake.
Wasia wa wanakikundi kwa wazazi walio na watoto wenye ulemavu ni huu.
Wenye naona anataka kujifisha hivi, namwambia toa mtoto. Nawahimiza sana, nawaambia kama nilifishwa mimi singekuwa hapa nimefika.
Wazazi mara nyingi huwa na wakati mgumu kukubali hali ya watoto wao kwa uoga au aibu ya jinsi jamii itakavyowatizama, lakini kikundi hiki kimewaonyesha kuwa kila mtoto ana baraka zake. Mashirima Kapombe, KTN News, Kiawara katika kaunti ya Nyeri.